Kuweka moto hapa hivi. Waya, angalia pengine begi la waya.
Amkeni, amkeni, sasa kuna kucha. Asubuhi yatangaza, amkeni wapendwa wa Bwana, amkeni, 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 sasa kuna kucha. Asubuhi yatangaza, amkeni wapendwa wa Bwana. Saa kama hii Bwana wetu alikuwa akitoka faragani, alienda kumwomba Baba nguvu za kumushinda shetani. Saa kama hii Bwana wetu Yesu alikuwa akitoka faragani, alienda kumwomba Baba nguvu za kumshinda shetani. Msilale, amkeni, musikose baraka ya leo. Ombeni na mtapewa, bisheni na mtafunguliwa. Msilale, amkeni, musikose baraka ya leo. Ombeni na mtapewa, bisheni na mtafunguliwa. Kuna nguvu katika maombi ya moyo unaonyenyekea. Hapana shida wala kikwazo viwezavyo kama hiyo. Kuna nguvu katika maombi ya moyo unaonyenyekea. Hapana shida wala kikwazo viwezavyo kama hiyo. Asubuhi Yesu Bwana aliomba, pia aliimba nyimbo zake Bwana huyo zilifariji waliochoka. Asubuhi Bwana Yesu aliomba, pia aliimba nyimbo zake Bwana huyo zilifariji waliochoka. Huyo mpendwa Mwokozi ndiye tumaini la vizazi vyote, wote wanaojifunza kwake watabadilika kama yeye. Huyo mpendwa Mwokozi ndiye tumaini la vizazi vyote, wote wanaojifunza kwake watabadilika kama yeye. Wote wanaojifunza kwake.
Nyimbo zake Bwana huyo zilifariji waliochoka. Asubuhi Bwana Yesu aliomba vizazi vyote, wote wanaojifunza kwake watabadilika kama yeye, watabadilika kama alivyo.
Asante, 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 wimbo mzuri kabisa. Naomba unipatie hiyo nini ya wimbo uniwekee hapa kwa hii, maana tutasikiliza video kadhaa. Basi ndugu zangu, tunataka tuweze kuingia katika kipindi hiki cha jioni, na Mungu akipenda kila siku tutakuwa na kipindi hiki cha jioni. Kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu tumepata mvua Kakuma. Sasa hapo naona mumefanya vitu zingine hapo tena. Na Mungu aweze kutupa mvua kwa wakati, na pia atupe nafasi ya kusikiliza Injili. Hilo ndilo ombi letu, maana ujumbe tulio nao ni ujumbe wa kipekee na ni ujumbe muhimu sana, unahitajika kuusikiliza kwa ajili ya wokovu wako. Itakuja tu. Haya, tuweze kuangalia kipindi hiki, na kipindi hiki kinauliza tuko mwisho wa ulimwengu, tuko mwisho wa dunia, na kama tuko mwisho wa dunia tutajuaje? Hiyo ndio swali ambayo tunajiuliza, na jawabu tutalitoa katika maandiko, na ninaomba unisikilize kwa makini sana katika sehemu hii. Sehemu hii tutaweza kuthibitisha madai kwa video, yani tutaenda tukithibitisha ili wewe uweze kuelewa ni kitu gani tunachokihoji, ya kwamba lazima watu wafunge virago wakuje tumwabudu Mungu katika ibada ya kweli. Sasa katika swali hili ambalo tunajiuliza, andiko linasema lazima tutafute katika kitabu cha Bwana, hapo ndio tunaweza kupata jibu. Isaya 34 mstari wa 16. Kwa hivyo nitakuwa ninasukuma hapa andiko, wewe unaangalia ni andiko gani na unajisomea. Unaangalia andiko gani na unajisomea, maana hapa sijaweka porojo, ni maandiko na hoja. Sasa swali tunauliza, tuko mwisho wa ulimwengu? Biblia itajibu. Hiyo ndio jibu ya hii andiko. Tafuteni katika kitabu cha Bwana, hapo ndio jibu iko. Tunapoingia katika kitabu cha Bwana, tutapatana na maneno walioongea manabii. Mungu aliongea na manabii. Wale ambaye mko hapa mnaweza kaa chini kwa sababu ya wale, ama basi muende pande ile. Unaona eh? Ama unachukua hii kitu hii unakalia hapo. Hii unaweza kalia hapo. Sasa Biblia imeandikwa Mungu alizungumza na manabii, na alipokuwa anazungumza na manabii, alipozungumza na manabii, Mungu alitumia mifano. Kwa hivyo tukiendelea kusoma, tutaenda tukipambana na mifano ambayo imetumika ndani ya Biblia, alafu tutakuwa tunazungumzia unabii wa Biblia, si unabii wa Uori ama Kanyari. Tunazungumzia Bible prophecy. Unabii wa Biblia unashikilia nini? Angalia andiko. Tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa hivyo unabii wa Biblia, Bible prophecy, ndio taa. Kumejaa giza, tunamilikiwa na Bible prophecy. Bible prophecy ni taa ya kutumilikia. Ndio unaona katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 3, Biblia inasema heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati uko karibu. Kwa hivyo unabii utakuwa wa kutusaidia sana. Yesu katika Mathayo 24 mstari wa 15 anasema, basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa hivyo Yesu ameangalia manabii wote akasema, tuende kwa kitabu cha Danieli, tuende katika kitabu cha Danieli. Unabii wa Danieli utatusaidia. Sasa tutakapoenda katika kitabu cha Danieli, tunatakikana kuzingatia hii, kuzingatia hii, maana hii ndio watu hawajazingatia mpaka makanisa yakawa mengi kuliko mikate. Kwa nini? Kila mtu anatafsiri Biblia atakavyo. Wakatafsiriwa watu wa Mombasa kule Malindi, wakatafsiriwa Biblia wakafunga mpaka wakakufa. Lakini kama wangetegemea Biblia, hakuna mahali Biblia inasema watu wafunge wakufe. Sasa andiko linasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Hivyo hakuna mtu anaweza kutafsiri Biblia. Biblia inajitafsiri andiko kwa andiko, andiko kwa andiko. Kwa hivyo tukiingia kutafuta ukweli wa siku za mwisho, maandiko tutayatumia, Roho itafafanua Roho, sababu Roho wa Mungu anafanya kazi hiyo ya kufafanua Biblia. Sio wewe ufafanue andiko lifafanue andiko lingine, sio wewe usome andiko ufafanue vile unataka. Hapana, andiko litafsiriwe na andiko lingine. Sasa tutakapokuwa tukiangalia, lazima tuelewe yule Mungu mwandishi wa Biblia ameandika, yani akatuelezea mwisho tangu mwanzo. Mwanzo anasema mwisho utafika hapa. Kwa hivyo Mungu anajua mwisho wa dunia, lakini wewe hujui, mpaka ujifundishe kwa Mungu ndio ujue mwisho wa dunia. Swali limeulizwa, tuko mwisho wa ulimwengu? Anasema, na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mupate kuamini. Sasa sikieni, maana tumeambiwa tuangalie kitabu cha Danieli. Hebu nikuelezee kuhusu kitabu cha Danieli. Ukisoma Danieli 1 mstari wa kwanza inasema nini?
1:1 Danieli.
Danieli 1:1.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Aha. Ndio. Aha.
Bwana akamtia Yoakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo ya nyumba ya Mungu.
Mungu aliachilia mfalme wa zamani Nebukadneza akachukua watu wake mateka akawapeleka Babeli. Kwa nini? Nisaidie kitabu cha Nyakati wa Pili 36:18. Kwa nini Nebukadneza aliruhusiwa na Mungu kuwachukua watu wake mateka? Wacha nikwambie, Mungu alikuwa amechagua Wayahudi ama Waisraeli. Mungu angejulikana kupitia kwao. Watu wa mataifa mengine wangemjua Mungu kupitia kwao. Mungu aliwachagua watu wake Waisraeli, alafu akakubali wachukuliwe mpaka Babeli. Ehe.
Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya.
Safi. Ehe. Ehe. Ndio. Maliza.
Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Kaldayo
Akachukua mfalme wa Wakalidayo.
aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao.
Unaona, Nebukadneza ndiye tunamwangalia. Kitabu cha Danieli kinatuelezea vile Nebukadneza aliwachukua watu wa Mungu mateka akawapeleka Babeli. Walipofika Babeli, nini kiliendelea? Nisomea mstari wa 7 hapo hapo.
Danieli 1.
Hey, Danieli 1:7.
Danieli 1:7
Walipofika Babeli,
inasema 1:7 Danieli, mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belshaza, na Anania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
ndio, ehe, ndio, ehe, safi, twende.
Lakini Danieli aliazima moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Ehe. Kwa hivyo ndani ya watu wa Mungu walioenda Babeli, wale hawakujinajisi kwa chakula cha mfalme ni vijana wanne, Shadraka, Meshaki na Abednego na Danieli. 4, watu wanne. Yaani kanisa la Mungu likawa na washirika wanne Babeli, washirika wanne. Wewe unaona ni ajabu, hata hapa Kakuma Mungu akiwa na washiriki wanne anatosheka. Kama nyinyi wengine mmeamua kumtumikia miungu ya dunia na watu wanne wameamua kumtumikia Mungu, Mungu anatosheka. Sasa kulikuwa mfalme huko mpagani, mfalme mpagani. Biblia inasema katika Danieli 2:1 inasema hata katika mwaka wa pili wa kutawala kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, roho yake ikafadhaika. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na washihiri na washihiri na wachawi na washihiri na Wakaldayo wapate kumweleza ndoto. Sasa sikia, sasa sikia, kwa sababu tutawaangalia mpaka waganga wa Kakuma. Na ni kwa nini tutawaangalia waganga wa Kakuma? Kwa sababu dunia imerudi Babeli. Dunia imerudi Babeli. Babeli ya Nebukadneza. Nebukadneza aliota ndoto, na alipoota ndoto, na ndoto ni ya Mungu, akategemea waganga na wachawi. Pia hapa Kakuma watu wanategemea waganga na wachawi wa Kakuma. Leo nitawaonyesha waganga wa Kakuma. Leo nitawaonyesha waganga ambao wanategemewa hapa, nitakuonyesha. Sasa waganga hawa wakaambiwaje? Wakaambiwa, ndipo mfalme akakata amri, akawaambia waganga, akawaambiaje? Akawaambia, mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafsiri yake. Wewe unataka kuniambia Ndoto ya Mungu waganga walete tafsiri, inawezekanaje? Hakuna mganga anajua ndoto usipomwambia, mpaka umwambie uliotaje. Wengine hawavuki haraka, watusaidie, kwa sababu hapa leo maneno ambaye mungeyapata hapa ni maneno makubwa sana, ambaye leo tungepata foundation ya mkutano. Sasa kabla waogeogee, sasa ninataka niwaonyeshe kitu. Waganga Mungu amekataza habari zao. Mungu anasema msiwaendee wenye pepo, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwaendee, msije mkatiwa unajisi na wao. Kwa hivyo waganga Mungu anawakataa. Hebu nisaidie 8:19 kitabu cha Isaya, tuangalie waganga wa hapa Kakuma tutawajuaje? Wacha tuangalie waganga wa Kakuma sasa haraka haraka, alafu tuone tutawajuaje tukitumia Biblia. Biblia ituambie sifa zao.
Inasema 8:19, waganga wapo, inasema na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Inasemaje? Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Je? Ehe.
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai, na waenende kwa sheria na ushuhuda?
Ndio. Ehe. Ehe.
Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Kwa hivyo Mungu anasema waganga ni watu wote ambao wanaenda kinyume na neno la Mungu. Hao ndio wanaitwa waganga. Hao ndio wanaitwa waganga. Waganga wa hapa Kakuma, nataka nikuonyeshe. Inawezekana wewe unamuita huyu nabii, inawezekana, lakini lugha ya Biblia huyu ni mganga na mchawi na anaroga. Na nitawaonyesha, usifikiri ya kwamba sitakuonyesha. Hawa sasa, hawa ndio waganga ambaye watu wanategemea hapa Kenya pamoja na Kakuma.
And the dead in Christ shall rise first.
Ngoja nikuonyeshe. Tumeambiwa ili tuweze kujua kama ni waganga. Tukitaka kujua kama ni waganga lazima tuwasikilize. Lazima tuwasikilize, huwa wanafundisha kinyume na Biblia.
I
Sasa ninaomba usikilize hapa.
wanted you to meet him.
Nilitaka mkutane naye.
Thank you for carrying. Musichoke. Musichoke.
Asante kwa kubeba, msichoke.
Musichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
Msichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
I tell you, I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
Nakwambia, nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na wakati anapokuja kunena naye, Bwana
Anasema wamsikilize nabii mkubwa wa Yehova Mungu. Na wakati Mungu anakuja kunena naye, anakuja kunena naye, ehe, sikia.
anakuja kunena naye.
karibu nikuchape na microphone. When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena naye, Baba katika ndoto anapokuja kwake, kila wakati anamuita,
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him, he calls him, my Lord,
anamuita, anasema Bwana wangu,
Kwanza huo ni uongo. Mungu hawezi kukuita wewe binadamu my Lord, iwezekani. Abadan, uruke juu anguke chini, Mungu hawezi kukuita wewe my Lord. Jina my Lord inaita mkubwa wako. Kwa hivyo Mungu kuita huyu my Lord ni kutuonyesha yeye ndiye mkubwa wa Mungu. 42:8 Isaya.
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine.
Ehe. Safi. Kumbe Mungu hawezi kuita huyu nani?
My Lord
Bwana, kwa sababu hiyo ni jina la nani?
wa Mungu.
La Mungu. Sikiliza kwanza, kitu ya kwanza amedanganya.
Lord, look what they have done.
Bwana wangu, tazama kile ambacho amefanya.
Upuzi kando. Upuzi kando.
Upuzi kando.
Did you hear what I told you today?
Je, ulisikia kile nilikuambia leo?
Yeah. Did you understand?
Je, ulielewa?
Okay.
Sawa.
And then he comes and he stands and looks at him from a distance.
Alafu anakuja na anasimama na mwangalia kwa umbali.
Then he says, this is the most powerful prophet that I have ever sent.
Kisha anasema, huyu ndiye nabii wa nguvu zaidi ambaye nimewahi kumtuma.
Today I
Zaidi ambaye Mungu amewahi kutuma. Mathayo 11:11.
Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Safi. Ndio. Kwa hiyo Yohana, Biblia inasema ni mkuu. Huyu anasema ni mkuu kuliko nani?
Watu wote, hata Yohana
Kuliko hata Yohana. Na Biblia inasema hajatokea mwingi aliye mkuu kuliko Kwa hiyo huyu ni muongo, si muongo?
mwingine Yohana Mbatizaji. Muongo.
Ni muongo. Na kwa sababu ni muongo, Biblia inasema wale wanaodai wanafundisha Biblia na wanaenda kinyume na Biblia ni waganga na ni wachawi. Sasa wakati Musa alienda kwa Farao, aliambiwa hivi, Farao akitaka muujiza, mgeuze fimbo ya Haruni iwe nyoka. Waganga nao wakageuza vifimbo zao zikawa nyoka. Kwa hivyo waganga hufanya miujiza. Kwa hivyo huyu naye ni mganga ambaye anawaroga watu na miujiza ya uganga. Wacha nikuonyeshe muujiza wake ambao si wa ukoo, ni muujiza wa uganga.
From Kabartonjo
Hapa nataka uangalie kwa makini, tusije tukamwekelea. Biblia inasema katika 31:9 Methali inasema hukumu kwa haki. Kwa hivyo mimi naomba tumuangalie, alafu tujue tuone kumbe alienda akachukua mtoto wa wenyewe katika shule ya vipofu ili akuje adanganye watu amepona. Lakini sisi leo tutamkamata. Ngoja uone. Ngoja uone, leo ni leo, msema kesho ni muongo.
Kutoka Kabartonjo.
was born with closed eyes.
Alizaliwa na
Na macho imefunikwa.
macho iliyofunikwa.
She has been attending school of the blind at Kabartonjo.
Amekuwa akienda shule ya vipofu kule Kabartonjo.
At 1 p.m. this afternoon,
Saa 7 wakati huu wa jioni,
1 p.m. this afternoon,
saa 7 wakati huu wa jioni,
the eyes have opened up.
macho yamefunguka,
Over. Finished.
imekwisha.
1 p.m. today,
Saa 7 adhuhuri leo hii,
while singing the old rugged cross,
ni tukiimba kuhusu msalaba uliochanika wa zamani,
and the cross was working
na msalaba ulikuwa unafanya kazi na kufanya kazi na kufanya kazi tena na kufanya kazi na kufanya kazi na kufanya kazi zaidi.
and working and working and working, working and working more. And now she can see with the right eye.
Sasa anaweza kuona kutumia jicho la kulia.
You can see the right one is open, this one is almost still closed.
Unaweza kuona hilo la kulia limefunguka, lingine limefungika.
And I'll praise you forever and ever.
Uangalie kwa makini, tunamkamata leo.
And difference for me. And I will love you forever and ever. For the cross, the difference for me. And I'll bless you for the cross difference today. Tell me,
Niambie,
even to know who brought her.
hata kujua nani aliyemleta.
I have a long story I want. Pande huu, pande huu, pande huu, pande huu kabisa.
Turn to the other side.
Ah, usiende, usiende, rudi nyuma, rudi nyuma, nyuma kabisa, nyuma kabisa.
Don't go.
This is a totally blind human being.
Huyu ni Mwanadamu aliyekuwa kipofu kabisa.
The Lord will be doing a new work.
Bwana anaanza kazi mpya.
Rudi nyuma kabisa.
Rudi nyuma kabisa.
Usijali hata kama unaona, we rudi tu nyuma kwanza.
Don't worry, even if you see, just go back.
Don't worry, even if you see them, you just go back. Rudi tu. Endelea kurudi tu. Rudi kwa haraka, hutaanguka, rudi tu. This is a totally blind human being.
Huyu ni mwanadamu aliyekuwa kipofu kabisa kabisa.
Rudi tu kabisa. Alafu simama hapo. Sasa hata ukiwaona usiende.
Even if you see them, then don't go there.
Umeiona?
I have seen.
Umeiona? Niko wapi?
Where am I?
Guza mimi.
Touch me.
Haya, kwanza wacha nikwambie kitu kabla tumkamate saa hii. Huyu mtu kulingana na yeye, huyu haoni na huyu ako mbele yake, anamuuliza niko wapi? Wewe unatarajia huyu mtu aguze wapi wakati anasikia huko hapa mbele yake? Unaona eh? Sasa ninataka nikuonyeshe mahali alifanya brada, alafu tumkamate katu saa hii tu.
Pole pole hutaanguka, it's okay.
Slowly.
My Lord, the doctor is saying this girl did not have any eyes.
Daktari anasema
The Lord has just created them now. Where is the doctor?
huyu msichana hakuwa na macho yoyote, Bwana tu ameumba macho.
Where is the doctor? Where is the doctor?
Yu wapi daktari?
So, there was no eye inside.
Hivyo hakukuwa na jicho ndani.
The Lord put eye.
Bwana aliweka jicho.
A developing story.
Hadithi ambayo inajiendeleza.
Tafadhali patieni waheshimiwa maji baridi na soda pia.
Please give the honorables water also.
Hey, hey, unageuka naenda wapi? Simama kwanza utani. Sasa when I move, she kind of loses me and begins to search.
Ninaposonga na kana kwamba nanipoteza, naanza kutafuta.
Ukiniona nifuate.
If you can see me, then follow me.
Nikipiga kona upige kona.
If I turn around, then also turn around.
Nifuate tu polepole. Ukiniona, angalia mimi kwanza.
Just follow me slowly. If you see me.
Angalia mimi kwanza. Simama. Ushaangalia mimi? Niguze nione.
Sasa isipokuwa ni vile wale ambao wametupea stima wanaenda, ningekuonyesha watu kama hawa wengi na nikuonyeshe vile wamedanganya watu, alafu tuone tunahitajika tufanye nini ili tuepukane na watu kama hawa. Saa hii hapa Kakuma kuna wafuasi wake, hawezi kuwaambia kitu kwa sababu amewaharibu akili. Tuombe. Kesho mapema tukutane hapa. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mkutano huu wa hapa Kakuma. Tumepata watu wa Kakuma wakiwa na kiu ya kutaka kujifundisha neno lako. Tunakuomba uendelee kutupa hekima ya mbinguni na maarifa ili tuweze kwa watumishi wako ziweze kupata nafasi katika sehemu yao.